Aro, mapenzi yana nguvu asikwambie mtu. Du, ushaipata hii? Ah, ushaipata hii? Mambo ya kilongalonga hayo. Du, aibu! Mtu si akapigwa loudspeaker, unaambiwa, wakati akishusha mitongozo kwa mtoto wa kike. Mambo yakavujishwa hadharani ya Rif. Du, kijana toka Chuga huyo kapagawa na toto la kike toka Dar, unaambiwa akafunguka. Mtoto mzuri wa kike si akatoboa ya moyoni, eti hawezi kuwa kwenye mahabati na jamaa asiye na mbele. Sio mbele hiyo unawaza wewe, wala nyuma. Hehehe, sio nyuma hiyo unawaza wewe, yaani ni mbele wala nyuma. Kimaisha hana future. Du. Basi kwenye kujitetea, bwana mdogo toka Chuga ambaye kashakuwa jibaba siku hizi hataki hata kuitwa dogo, ila atafanyaje sasa wakati jina la Dogo Janjaro ndo limempa umaarufu hapa mjini? Dogo Janja huyu huyu, Janja huyu huyu aisee, katika kupangua mitoso ya yule dem, Dogo Janjaro mwenyewe mwenyewe akadondosha zigo zito kwa Madee na Babu Tale kutoka Tip Top. Kama hii sauti kweli ya Dogo Janja ilivyonaswa na wadakuzi, mbona kanyia kambi? Mimi yako simo, sikia mwenyewe mitongozo hiyo toka kwa Janjaro. Du.
Hello.
Mambo.
Poa, ni aje?
Fresh, niko poa.
Niko poa, nikumisi ndio.
Mzima. Mbona unapenda?
Hello.
Mambo.
Poa, ni aje?
Fresh, niko poa.
Niko poa, nikumisi ndio.
Mzima. Mbona unapenda kupiga simu usiku, Janja?
Sio usiku si ndo mida mizuri jamani. Usiku nakuwa nimerelax, nimetulia, naweza kuongea na yeye vizuri. Sema nikiwa kwenye makelele, kwenye mishemishe, siwezi kukucheki mamangu. Unajua?
Unavyoongea kama kweli. Sasa unaweza ukapiga simu niko na boyfriend wangu, ndio maana huwa sipendi.
Hamna, mimi najua kama una mpenzi, lakini jaribu kuniangalia, unajua mimi nakuelewa baby, yani unajua mimi nina feeling na wewe, yani kuna kitu kabisa, na kuna chemistry naiona mimi na wewe, unajua.
Nikwambie kitu, Janja?
Hamna, sijui nikwambie, unajua sometimes unaweza ukawa unachukulia, sijui nikwambie, wewe unaweza ukawa unachukulia vitu utani, lakini huwezi kujua moyo wa mtu unaotesa vitu, kwa sababu mimi na wewe yani feeling na wewe.
No, listen, unajua nini? Yaani okay, okay, nimekuelewa. Listen, okay. Okay, nimekuelewa. Okay, niseme basi nimekuelewa baby. Sasa yani sasa hivi unajua unahitaji mtu yule ambaye tutasaidiana kimaisha. Yani not boyfriend tu for show up, sijui mambo ya mainsta manini manini, no. Ndio maana nikakuuliza, yani wewe unataka kuwa na mimi. Wewe mwenyewe sasa hivi yani samahani kama nitakudisappoint, lakini I can say kama you don't have future. Yani hata mziki hufanyi tena. Yani niseme kama hufanyi sababu yani naona hutoi nyimbo, yani hamna kitu kinachoendelea, yani upo tu just around, yani una hang tu.
No, sijui nikwambie kitu, unajua sometimes ni maisha. Kwenye maisha siku zote kuna ups and down, unaelewa. Alafu mambo ya muziki kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha nyuma, unaona.
Nikuulize kitu.
Sijui nikwambie, kuna vitu vingi ambavyo vimejificha nyuma, wewe huwezi kujua labda si kwa nini sitoi nyimbo au kwa nini sifanyii, lakini mambo ya muziki na nini, sawa, mimi naweza nikawa sipiga au sina nyimbo au sina kitu chochote ambacho naweza kusaidia, lakini nakupenda, sawa,
Kwa nini si nyimbo?
sababu sio nyimbo.
Mm.
Ziko sababu nyingi sana. Kuna ni unajua kuna usanii wetu unaendelea pia sometimes. Sema ndio hivyo, mimi sio mtu wa kuongea sana, nilikuwa mtu wa kunyamaza kwa sababu Vitu vya kiwaki yani vingi sana. Sometimes nahisi kama vile kina Tale, kina Madee, kina Tunda, ni kama wanibania bania hivi. Yani wanakunja kunja, unajua? Sababu wale mimi wale nilikuwa ninapita nao.
Mm.
Kwa hiyo nahisi kama vile wamenirudi, yani wamenirudisha kundini ili wanipoteze kabisa.
Mm.
Wameniweka ndani wananibania, lakini wao wenyewe wanajua kipaji changu na wewe mwenyewe unajua uwezo wangu kwamba mimi ni mtu ambaye nikipewa nafasi na kuwaje, lakini sometimes ndio hivyo, mimi sio mtu wa kuongea, ni mtu wa kuumia ndani sana, japokuwa nacheka nao, lakini nacheka nao kitu mpira tu ya mimi hata siwazenyesa, yaani naona ni kwa sababu mimi kwanza nimerudi TikTok, ujue mimi na mwaka na nusu mimi nimefanya hadi fiesta zile na fiesta zote, kila fiesta waliojiloba wamempandisha, wewe mwenyewe umeona.
Mm.
Hata ukiingia YouTube ukiangalia show zangu zile mashosho ambao mimi nimeenda nao, wao wenyewe wanaona mimi ninavyokisanua. Sema ndio hivyo tu, sometimes wanabana. Wewe uone hadi Ray kakimbia sasa hivi yuko WCB huko, hamna msaada wowote TikTok. Sema ndio hivyo tu, watu wengine nyota zetu bana bado zinang'aa, kwa hiyo tunaweza kufanya kitu. Lakini
Lakini mbona Madee anaonekana anakupenda, yani alivyokuwa anaongea kwenye media, Janja sijui mtu kama mtoto wangu, ndio maana namrudisha yani.
mtoto wake anaacha kumwangalia Saida, ndiye anaangalia nini bana, unasikiza maneno kwenye media bana, hapa mjini hapa hivi watu anaigiza yule, hamna kitu chochote, hamna love wote.
Kumbe huko anaigiza. Hmm.
Ungekuwa na love wote mimi angenipigania mimi nitoe nyimbo, lakini ndio hivyo. Sasa unaona anakuja mimi ananikosesha hadi mimi nakuja naonekana homeless, sina kazi, sina issue. Naonekana watu, naonekana mimi kwa hiyo mji mzima wanajua mimi ni mtu wa kuzurura, sina kazi yoyote.
Ah,
Senge laana. Sema ndio hivyo. Unajua pia sometimes huwezi kujua ni labda ni ana kitu moyoni anacho, usimwona madude kama ya moyoni wale.
okay. Mimi unajua sasa ulivyoongea hivyo nimekuelewa. Unajua nini? Labda atakuwa anafanya revenge.
Wale wanafanya revenge wale, si wachawi wachawi wale wanabana wale. Wale wanaua vipaji wale kwanza wale. Kipaji kama hiki hapa leo wenyewe wanaelewa kwamba hiki kitu kimebeba madini kiasi gani. Unajua sometimes bora mtu kwenye maisha haya akwambie kwamba wewe mimi sitaki uwe TikTok au sitaki nini. Bora mtu akuchane ujue kama una fight kivyako. Kuliko mtu anakuweka afa anakuwa anakuchekea alafu huko anakuumiza. Kwa sababu mimi pia sio kwamba wewe umeniambia hapa hivi. Yeye alijua kama nimetoka kwenye sehemu ya muziki si na nini. Na mimi comment ya watu zinaniumiza kitu sema ndio hivyo. Kwa sababu mimi nakuwa naumia ndani kwa ndani.
Pole.
Mimi nimekuwa nikikaa hivi yani. Nimekuwa nikikaa nikisoma ma comment Instagram si nakuwa najisikia vibaya.
Pole basi baby, tuache hizo habari maana naona zinakuumiza zinakupa mzito.
Na uniumiza yani, ndio maana mimi nakwambia wewe nikubali, tuelewane, sababu ndio sometimes huwezi kujua mimi na wewe tutajenga kiasi gani.
Mimi nakupenda, yani tatizo ni hilo tu, yani hiyo ndo nakuwa na wasiwasi.
Yaani mapenzi ya sometimes tu hivyo yanapita.
Baby, nikuombe kitu,
Hadi yenyewe kuchukua kwenye kishoo chake chenyewe enda kuimbisha, yarudi sometime wakupe mapene, sometime wasikupe. Mieusho mieusho tu. Wewe ndio hivyo, sometimes ni mapene.
anakutumia tu sasa hivi huwa unakataa baby.
Sasa ndio hivyo, ukikataa ndio hivyo mzee unakosa riziki kabisa. Wale fajua wachawi kimoyomoyo wale wanabana wale.
Baby, nikuombe kitu,
Niambia intense.
kisha basi ya rafiki yangu nilikuwa naomba gari yako niende.
Gari iko wapi basi?
Mhm. Iko Mbezi Beach.
Sasa mimi si mitaa geto kabisa kule, hujatokea saini magetoni pale. Au utaki show za kibabe?
Basi mimi nitasogea.
Sogea huko mchango. Sasa mtoto unanivuruga, sema hujui tu. Mimi nataka nifike ndani.
Inshallah, tuombe Mungu. Baby, subiri kwanza, nasikia mtu anagonga mlango, alafu nita nini? I will call back.
Okay, love you.
Okay, thanks.
Hehehehe, da. Sasa Janjaro Madee bro wako, lakini unajua Madee bro wako unajua. Hehehehe. Sasa huyo binti kwa mfano yani kwa mfano tu ndio kakubali sasa akupe mambo matamu hayo unayoyalilia kwenye kilongalonga. Ataweza kweli kumuita Madee shemeji? Maana kwa jinsi ulivyomchonyoa aibu. I'm out.
Subscribe kwenye channel yetu ya Bongo Movie Bongo Mapenzi kutoka YouTube upate video zote za Udaku TV.